Na aliyekuwa spika Farah Maalim pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hii leo wameongoza mkutano wa kisiasa mjini Garissa na kuwataka wakazi wa eneo hilo kuhakikisha kwamba mbunge wa eneo hilo ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale anapoteza kiti hicho. Maalim ambaye anawania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Wiper ameahidi kung'atua Duale mamlakani. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Mombasa Hassan Joho waliisuta serikali ya Jubilee kwa kile ambacho wamedai ni mazoea ya kuhangaisha viongozi wa upinzani haswa katika eneo la Pwani.
Hapa anasema Duale nyumbani. Ni lazima tuwatimue hawa jamaa mamlakani kwa sababu wana ufidhuli wa hali ya juu.
Na mimi naamini maisha yangu iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji.